Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaendelea kukusogezea kwa ukaribu neno la Mungu lililo hai, na ninaomba unisikilize tu vizuri. Tunaendelea kujifunza somo muhimu sana kwa kanisa, na mara zote Mungu anapokuwa anazungumza na kanisa, anazungumza na nafsi ya mtu mmoja mmoja. Kanisa si jengo, kanisa ni mtu. Maandiko yanasema katika Matendo ya kwamba Mungu hakai katika nyumba zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu anakaa katika jengo ambalo ni wewe. Mungu anakaa katika jengo ambalo ni wewe. Kanisa tunaweza tukalichukulia kama kusanyiko, mahali ambapo tunakusanyika, lakini hasa mtu mmoja mmoja ndiye kanisa. Sasa tuna somo muhimu sana ambalo linasema kuongozwa na Bwana. Hilo ndilo somo ambalo tuko nalo, na tuko kwenye kipengele kinachosema njia ambazo Mungu anazitumia kuwaongoza watu wake. Njia ambazo Mungu anazitumia kuwaongoza watu wake, yaani kanisa. Nilikuwa najaribu kukutafakarisha ni namna gani ambavyo Mungu anazungumza na wewe. Maana tunavyosema njia ambazo Mungu anazitumia kuwaongoza watu wake, tunamaanisha jinsi Mungu anavyozungumza na wewe binafsi, kukupa maelekezo hapa duniani ya namna ya kuenenda. Nataka nikusaidie mtu wa Mungu ya kwamba kuokoka ama kumwamini Mungu ni jambo la kwanza, lakini baada ya hapo tunataraji kupata maelekezo kila kunapoitwa leo yanayotuweka kwenye mapenzi ya Mungu. Moja kati ya kitu ambacho tunakishuhudia duniani na hata kuona kanisa linatembea katika namna isiyotakiwa ni kwa sababu kanisa limekataa kuongozwa na Mungu. Ninaposoma maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13, ninakutana na habari za Yesu. Anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Anasema ya kwamba atakapoondoka yeye Yesu atatuachia msaidizi, hatatuacha sisi yatima. Kumbe tusipokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu sisi ni yatima. Tusipokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kanisa lolote ambalo Roho Mtakatifu haliongozi, hilo sio kanisa la Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote. Atawaongoza katika kweli yote. Na sisi tukaona ya kwamba njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu wake, kuliongoza kanisa lake, ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuwaongoza watu wake, kuliongoza kanisa lake hapa duniani. Kanisa la Mungu ni moja. Kwa mfano, Yesu atakapokuja hivi sasa atatwaa kanisa moja ambalo ni takatifu, lililojitakasa, lililojitenga na dhambi. Ingawa tumeweka misingi ya udhehebu pengine na udini, lakini lazima tuelewe ya kwamba Yesu hajaleta dini au dhehebu. Biblia yangu inasema katika Yohana 1:17 ya kwamba Torati ilikuja kwa njia ya Musa, lakini neema na kweli imekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu ameleta wokovu, hajaleta dini. Jambo hili huwa nalizungumza sana, kwa sababu dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu wa kuwatafuta wanadamu. Tunaweza tukapima kati ya dini na wokovu, kipi ambacho kinapaswa kuwekwa mbele? Ni wokovu, sio dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Wayahudi walikuwa wana dini na ndio walimsulubisha Yesu. Moja kati ya ajenda ya shetani ya kupinga kweli ya Mungu na utakatifu wa Mungu ni kupitia dini. Ndio maana dini ndio inayowaruhusu watu walewe, kunywa kidogo usilewe. Dini ndiyo inayoficha dhambi. Kweli ya Mungu haihubiriwi kama inavyotakiwa kwa sababu ya dini. Lakini tukiushikilia wokovu, tukakaa katika wokovu, tukamsikiliza Mungu anataka nini, tutende nini, anasemaje kwa wakati huu, tutaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuwaongoza watu wake ni neno la Mungu.
Maandiko yanasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, ninakukumbusha kule tunakotoka ili nikupe mwanga wa kule tunakokwenda. Ninaomba unisikilize vizuri, maana kama hatutaweza kuelewa hiki ambacho Mungu anatufundisha hivi leo, tutachengana naye maisha yetu yote. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Neno lako Mungu ni taa ya miguu yangu. Nikakueleza nikasema, ukitembea usiku pasipo tochi unaweza ukakanyaga chochote kilicho kichafu kama hautakuwa na tochi au mwanga au simu ya kukumulikia. Ndio maana hata majiji yaliyoendelea, kwa mfano Dar es Salaam, Mwanza na sehemu nyingine, yameweka hata taa za barabarani ili kuwaongoza watu mahali pa kupita. Unaweza ukakanyaga kinyesi cha mbwa au ukakanyaga maji machafu, hasa nyakati hizi za mvua, kwa sababu hauna tochi. Kwa hiyo maandiko yanatuambia neno la Mungu ni taa. Kumbe neno la Mungu linamulika, kumbe neno la Mungu ni tochi. Na nikakwambia Mungu anapotuongoza kwa neno, anatuongoza kwa neno kwa njia mbili. Liko neno la Mungu ambalo ni Biblia hii takatifu. Hili neno la Mungu ambalo limethibitishwa na kuhakikishwa ya kwamba limepewa viwango vya kimbingu. Hakuna kitabu chini ya jua ambacho amepewa mwanadamu kimpasacho kumwongoza ila neno la Mungu hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitabu kingine. Kitabu hiki kimevuviwa Roho Mtakatifu na kimeandikwa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Nitakueleza leo, na leo pia tutajifunza kwa mfano kama ambavyo tulijifunza siku za hivi karibuni kwa mfano, ni kuonyeshe jinsi ambavyo shetani amefanya kupotosha neno la Mungu, kupunguza viwango vya utakatifu katika kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtunga Zaburi anaposema neno la Mungu ni taa, anamaanisha Biblia, lakini pia anamaanisha neno la Mungu linalotoka katika kinywa cha Mungu kupitia unabii, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia mawazo na kadhalika. Unajua, hatuwezi tukampangia Mungu namna ya kutuongoza. Na ndio maana kama tusipojifunza haya, kujua namna gani Mungu anavyosema na watu kupitia mawazo, kuna namna Mungu huwa anazungumza na wewe kila siku, lakini kwa sababu shetani amefunga fahamu zako, hauwezi ukaelewa ya kwamba hapa ni Mungu anazungumza. Kuna namna Mungu anazungumza kupitia ndoto, amekuonya sana, unaota unazini, anakuambia, anamaanisha hata sasa unaabudu miungu mingine, lakini sisi hatuelewi. Halafu baadaye tunaanguka, tunasema Mungu hakutuonya. Kuna namna Mungu ametufunulia maono, ametuma watumishi wake kupitia manabii. Hata sasa Mungu anao manabii katika kanisa wanaolionya kanisa duniani kote, lakini watu hawataki kuongozwa na Mungu. Na nimesikia kabisa watumishi wengine wachungaji ambao wamekwisha jikinai roho zao, wanakataa vitu hivi ninavyokuambia. Wanasema kabisa, mimi kanisani kwangu sitaki ndoto, sitaki unabii, sitaki maono, wala sitaki mtu yoyote aniletee ujumbe wowote ya kwamba Mungu anasema, amesema naye. Mungu atazungumza na mimi mchungaji. Mimi nataka nikwambie, huyu mchungaji amekwisha kumwacha Mungu, anaikataa sauti ya Mungu kwa njia hizo. Na Mungu anaweza asiseme na mimi mchungaji, akasema na wewe. Ndio maana nilikwambia sisi ni viungo katika Kristo. Lazima nipate nafasi ya kusikia pia neno kutoka kwako. Yamkini Mungu amekuambia kwa habari ya maendeleo ya kanisa. Yamkini Mungu amekufunulia kitu ambacho ni vita ya adui hapo mbele. Sasa tukifunga milango hii, Mungu atazungumzaje na sisi? Na Mungu alivyo wa ajabu, ukimkataa anakukataa, ukimkubali anakukubali. Kwa jinsi hii tunavyozungumza, makanisa mengi ingawa yanasema yanamwabudu Mungu, watu wengi wanasema Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na watu wengi mtaani, Bwana Yesu asifiwe mtumishi, lakini tunapokuja kufuata matendo yao, usemi wao, njia zao za ndani, tunakuta ya kwamba wanamkana Mungu. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 ya kwamba watu hawa wanalitaja kwa vinywa, wanaliabudu kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, habari ya uzima, unaendeleaje? Lakini mtu huyu ukija kufuatilia njia zake za siri, hata kunena ni ajabu sana. Mimi binafsi ninatamani kuongozwa na Mungu kila saa, kila dakika, kila sekunde. Kwa hiyo liko neno la Mungu Biblia ambalo linapaswa kuwa mwongozo, ambalo hili neno la Mungu Biblia ndicho kipimo cha maono yoyote, ndicho kipimo cha ndoto zozote, ndicho kipimo cha unabii ama mawazo. Ukituletea ujumbe ya kwamba Mungu amesema na wewe, ni lazima tuupime. Je, unaendana na neno la Mungu?
Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, zijaribuni hizo roho kama zinatokana na Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5 anazungumza mistari ya pale mbele ya kwamba jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Hatujapewa kukataa ndoto ama kukataa unabii ama kukataa ujumbe wowote, tumepewa kuupima. Lazima tuupime. Tukikuta unaendana na neno la Mungu, unatupeleka kwenye utakatifu, unatupeleka kwenye ukamilifu, lazima tutauchukua. Mungu anawaonya wana wa Israeli katika Torati, anasema kukizuka kati yenu nabii akasema na jambo likatokea, lakini unabii huo ukawafanya au ukawa unawapelekea kuabudu miungu mingine, fahamuni huo sio unabii wa mimi Mungu niliyemtuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukaangalia maandiko katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Anaendelea hapo mistari ya mbele, anasema na kwa kuwaonya watu na kwa kuwaongoza na kadhalika na kadhalika, hata kuwaadibisha katika haki. Anaposema kila andiko, anamaanisha Biblia imethibitishwa. Unajua, nimesikia watu wanaishusha viwango Biblia, kama ambavyo nilikufundisha kwa mfano, nikakueleza habari za yule nabii wa Arusha alivyokuwa anazungumza. Nadhani wewe uliweza kumsikia hapa alichokuwa anasema. Anasema hili neno liliandikwa, watu wakawa wanaandika wanakufa, yakaja mafuriko, wakawa wanaunganisha unganisha tu maneno. Anataka kutuambia Biblia haina viwango vya kulifundisha kanisa na kuliongoza katika utakatifu, lakini anapingana na neno la Mungu linavyosema. Mungu anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, hata kama andiko hilo alizungumza Farao, ili mradi Mungu amelithibitisha na kuliweka katika neno lake, hilo linafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 nilikusomea katika mstari wa 6 ya kwamba mambo hayo yameandikwa ili kuwa mfano kwetu. Kwa nini Biblia ipo? Kwa nini historia ya wana wa Israeli ipo? Kwa nini tunasoma habari za kina Kaini, za kina Habili? Ni kwa sababu tunatakiwa kujifunza ili kwa mfano wa walipokosea na sisi tusitembee hapo. Kwa nini Farao alipewa moyo mgumu? Kwa nini Farao naye alitumia wachawi wake kufanya miujiza? Lazima kutakuwa na fundisho. Kwa nini Yezebeli yupo? Hatuwezi tukakataa na kukinai neno la Mungu na kulishusha viwango neno la Mungu na kusema hayo ni ya Wakorintho bwana, hayo ni ya Warumi. Paulo alikuwa amechanganyikiwa kama dhehebu fulani linavyomkataa Paulo, linasema nyaraka za Paulo alizungumza, hapana, hayo mengine msimsikilize. Nataka nikwambie, ili mradi limeandikwa, lazima kuna la kujifunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji wengi wanaepuka kuihubiri kweli kwa sababu hawataki kutawanya kundi. Mimi nimesema na ninazidi kusisitiza sana, mahali hapa tutadumu katika kweli 100% pasipo kupunguza viwango. Haijalishi na mkela mtu, haijalishi uitaki, yani ni afadhali wewe uondoke, ila kweli ya Mungu ibaki mahali hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi hatutembei kwenye wingi wa watu, na nitahubiri kibaoni, itanielewa ya kwamba kumbe sisi sio wapiga kampeni wa chama, tunatafuta watu waingie kwenye chama. Sisi tunatafuta watu watakaoingia kwa Baba, ambao hawana makandokando, ambao hawana mawaa. Yani kama Mungu akisema mwanangu acha hiki, tuko tayari kukiacha. Sisi hatutafuti sadaka. Mimi ninawaambia, niko hapa sijaitwa kwa sadaka, na wala mimi sio mhesabuji sadaka, na wala sijui zimeingia shilingi ngapi, na wala sijawahi tumia hata 100 kununua mboga nyumbani.
Amina, amina.
Tupo hapa kwa ajili ya kweli ya Mungu. We preach the truth gospel. Tunahubiri kweli ya Mungu isiyogoshiwa. Huu ndio wito wangu. Haijalishi utanigharimu namna gani. Nikawa naongea na mtumishi wa Mungu Samsoni, nikamwambia mtumishi wa Mungu, kwa sababu tu tuna mambo mengi, lakini acha tumalize semina. Tukishamaliza semina, ninakusudia tuandae mkutano mmoja pale ndani kwa wiki nzima, tangu Jumatatu hata Jumapili tutahubiri, na baada ya hapo tutakuwa na kispika kidogo kupita kila senta kuhubiri kweli ya Mungu kama Mungu aishivyo. Kabla Yesu hajarudi, lazima kweli ya Mungu ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kuihubiri kweli ya Mungu kwa matendo yako. Jirani yako unayeishi amjue Mungu unayemtumikia ni wa namna gani. Wokovu unakuwa hauna maana kwa sababu unakosa matendo. Hakuna uhusiano kati ya mchungaji anachohubiri na kila anachoishi. Tunahubiri tusivyoviishi wachungaji wa leo, kitu ambacho tutahukumiwa nacho.
Ndio maana Yesu anawakemea Mafarisayo, anawaambia nyie ndugu, kwa mfano wa matendo yao msifuate. Kwa nini? Walikuwa wanazungumza torati ya Musa, wameketi kwenye kiti cha Musa, lakini wao ni wanafiki. Ndio maana Yesu aliwakemea waziwazi, enyi Mafarisayo wanafiki. Na sisi tukikutana na nabii wa uongo, hata hapa Kibaoni, mchungaji wa uongo, hatuwezi tukawa wanafiki. Tutamwambia ndugu, kwa 1, 2, 3 unayofanya, nataka nikwambie sio sifa za mtumishi wa Mungu. Hatujaitwa kuficha ficha ama kubumba bumba dhambi. Hapana. Bwana Yesu atusaidie. Mimi ninasema hapana, haitawezekana. Ningali kijana hivi na ningali Mungu ameniita, ningali hai, lazima kweli ya Mungu itajulikana kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatupaswi kupunguza viwango vya Biblia kama ilivyosema. Sasa nilikufundisha nikasema Mungu analithamini sana neno lake kuliko chochote. Nikakusomea Zaburi ya 138 na mstari wa 2. Ninapita tu hapa sasa nikupe msingi, alafu baadaye twende sasa tuendelee pale tulipoishia. Zaburi ya 138 mstari wa 2. Kuna andiko linasema ya kwamba Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Ahadi za Mungu ni neno la Mungu. Nikakusomea maandiko katika Mithali ya kwamba ahadi za Mungu zimehakikishwa. Unajua, moja kati ya kitu ambacho shetani anakifanya, hataki tulijue neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu limebeba ahadi zetu, ahadi zetu juu ya maisha yetu, ahadi zetu. Ndio maana nilikufahamisha ya kwamba shetani anafahamu ya kuwa Mungu analithamini neno lake. Kwa hivyo amefanya mambo mawili ambayo ninakwenda kukueleza. Jambo la kwanza, anazuia watu wasisome na kulielewa neno ili apate kuwashinda. Hii ni ajenda ya shetani. Ndio maana wewe fikiria tu, kila unapotaka kusoma neno la Mungu unahisi usingizi. Kila unapotaka kusoma neno la Mungu ndipo mgeni anakuja. Kila unapotaka kusoma neno la Mungu hata hujaanza kusoma ndipo simu inapigwa na vitu kama hivyo vinatokea. Hiyo ni ishara ya kwamba shetani anakuzuia usisome neno la Mungu ili apate kukushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fahamu mambo haya ya kwamba shetani ni mshtaki wetu na utushitaki kwa neno. Ngoja nizungumze na wewe vitu vya siri ambavyo huvielewi. Nataka nikupe uzito wa neno la Mungu na namna neno la Mungu lilivyo la thamani. Kumbuka sisi tunamshinda shetani kwa neno. Nitakueleza. Shetani ni mshtaki wetu. Kumbuka tunajadili ajenda hii na tunajifunza ya kwamba njia ambayo Mungu anaitumia kuongoza watu wake ni neno la Mungu. Na sasa tunajifunza neno la Mungu, Biblia. Tunataka kuona shetani amefanya nini kupunguza viwango vya Biblia ili apate kulishinda kanisa. Nimekuambia jambo la kwanza, anazuia watu wasisome neno na kulielewa. Unaweza ukasoma neno usilielewe. Rejea katika maandiko, zile mbegu ambazo zilipandwa, zingine zikaanguka njiani. Mahali fulani Yesu anatoa ufafanuzi, anasema zilizoanguka mahali fulani ni wale ambao wanalisikia neno wasielewe, naye shetani huja na kulinyakua lile neno. Na maana unaweza ukasikia neno usielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbuka, hatutakiwi kuwa mafarisayo. Farisayo ni mtu wa namna gani? Farisayo ni mtu anayejua andiko lakini haishi sawasawa na andiko linavyosema. Anajua andiko fulani linasema hivi, anajua Mathayo 2:1 inasema hivi, lakini yeye maisha yake haishi. Tunakutana na mafarisayo wengi. Nakumbuka nyakati ambazo nimeenda kusahisha mtihani wa moko kule Katoke, chuo cha walimu, nikakutana na bwana mmoja ambaye yeye ana, yani maandiko amemeza, yani maandiko amemeza, lakini yeye ana mchepuko, lakini yeye ana mke wa pili, yani haishi kile ambacho anakifahamu. Sasa huyu ni ufarisayo. Na hao ndio tunakutana nao mtaani wakati tunawashuhudia, tunamwambia ndugu okoka, mwambia niokoke nini? Mimi najua neno Mathayo 2 inasema hivi na hivi, namwambia ndugu 1 2 3, hapana. Ufarisayo. Jambo la kwanza, farisayo ni mtu mbishi. Yaani hata umwelewesheje ni mbishi tu. Umwambie bwana ndugu 1 2 3, ni yani yeye yuko tayari kubishana. Mimi nilikataa ushindani na ubishani kwa sababu moja ya nyaraka alizomwandikia Timotheo Paulo anamwambia ujiepushe na mashindano ya maneno yasiyo ya dini. Mimi siwezi nikakaa na mtu nikaanza kubishana naye, yaani hata kama ninaelewa neno linasemaje, siwezi nikabishana naye. Jambo la kwanza lazima nifahamu anataka kubishana na mimi, anataka kujua kweli au anataka kujihami, kuficha alichonacho. Lazima nielewe. Kama ni mtu wa kujifunza, nitakaa naye mezani kwamba oh bwana sawa, oh kumbe ni hivyo, kumbe ni hivyo, sawa, ni sawa. Lakini kama mtu yuko hapo anipotezee muda baadaye ya kwenda kutafuta maarifa ya Mungu na kuomba zaidi Mungu anisaidie, lazima tuzielewe mbinu za shetani. Kuna watu utakutana nao huko na washuhudia, lakini hawana lengo la kuokoka, ila wana lengo la kubishana na wewe.
Amina, watu wa Mungu. Ndio maana tunajifunza kuongozwa na Mungu katika kila jambo. Kila jambo lazima tukubali kuongozwa na Mungu. Sasa ninasema hivi, shetani anazuia watu wasisome na kulielewa neno ili apate kuwashinda. Kumbe unaweza ukasoma usilielewe neno. Unasoma kabisa, nitakueleza vitu vya muhimu huko mbele. Sasa ndani ya kipengele hiki nataka nikueleze mambo kama mawili. Jambo la kwanza, ni lazima uelewe ya kwamba shetani ni mshtaki wako. Shetani ni mshtaki wako. Shetani ni mshtaki wako. Tusome maandiko katika Petro wa kwanza ile sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi anaitwa mshitaki. Nataka nikufafanulie anashtaki nini na anashtaki wapi, na kumbe anaweza kwenda kushtaki. Kumbe kuna mahakama ya mashtaka shetani anaipeleka. Anasema kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka, ndio huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nisikilize nikuibie siri za kiroho, mtu wa Mungu. Mahali popote unapokuwepo, jambo lolote unalolifanya, lazima ufahamu shetani ametuma mapepo juu yako yanayofuatilia nyendo zako. Lengo ni kupata dosari, uongo wowote ama jambo lolote ambalo linaweza likawa kinyume cha Mungu, ili aweze kukushitaki mbele za Mungu. Na shetani anashitaki kwa neno. Unajua shetani ni profesa, mtu ambaye ana PhD katika neno la Mungu ni shetani, analifahamu sana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mfano unapozini, shetani anapanda kwa Mungu kushtaki akiwa na neno la Mungu mkononi, anafunua kitabu fulani ya kwamba kinasema hivi, usizini, usiibe. Ehe, mtumishi wako Aneti amezini. Sasa Mungu anawezaje kuendelea kuwa mtumishi wako? Anawezaje kuendelea bado kuomba ukamjibu? Anawezaje? Si wewe umesema kwamba usizini? Ndio. Vipi sasa mtumishi wako Wilson amesema uongo, na amesema kuna uongo mkubwa na mdogo, na amesema kuna uongo mtakatifu na uongo usio mtakatifu. Anashtaki kwa neno. Sasa kwa jinsi hiyo unajikuta ulinzi wa Mungu unaondolewa kwako, na matokeo yako ndipo dhambi na kuweza shetani anatuma mishale kwako. Ninachotaka nikwambie, sisi ndio tunaompa nafasi shetani kutenda kazi ndani yetu, kama maandiko yanavyosema katika Efeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi, wala mimi ndio nina uwezo wa kumzuia ama kumpa nafasi shetani atende kazi ndani yetu. Unajua mimi huwa nahubiri mahubiri ya kishamba na yaita ya kishamba ya kusema oh, unajua shetani amenipitia nikajikuta mama nimeanguka tu kwenye uzinzi kidogo tu, alinipitia. Shetani alikupitia, alikushika mkono ukiwa njia panda ipi? Akakulazimisha kwenda kuzini wapi? Ulimuona? Kuna vitu ambavyo tunavisema hata shetani mwenyewe anakaa chini anasema, aisee, huyu mtu amenisingizia jambo ambalo sijawahi litenda. Na kusaidia hivi, kazi ya shetani sio kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Shetani kazi yake ni kutengeneza mazingira ya mtu kutenda dhambi, lakini yeye mwenyewe hamlazimishi mtu kutenda dhambi. Swala la kutenda dhambi liko juu yako. Mungu amekupa uwezo wa kukataa na kukubali. Ukitaka kuamini hilo, ndio maana kabla hujatenda dhambi yoyote, kuna maswali mengi lazima ujiulize. Niende nisiende? Ila ni dhambi. Ila si ni kwa leo tu. Ila si ni kidogo tu. Hayo yanakupa uwezo wa kujua Mungu ameweka mamlaka ndani yako ya kukubali au kukataa. Ina maana kama ukijikuta umeingia kutenda dhambi, ni maamuzi yako. Ndio maana Mungu anasema na Yoshua anazungumza anasema, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kumbe ni swala la kuchagua. Kumbe nikiamua kutumikia bahari nimechagua, nikiamua kumtumikia Mungu ni maamuzi pia. Ndio maana mimi huwa nahubiri nasema swala la utakatifu ni swala la maamuzi. Swala la kutenda dhambi ni swala la maamuzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama tukimpa nafasi shetani ya kwamba yeye ndo tukamfanya kisingizio chetu cha kutenda dhambi, mimi nikuulize swali. Nikuulize tu swali hili, tufikiri pamoja. Baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, pengine mambo mengine yakaendelea, tukaenda kwenye hukumu. Maandiko yanasema kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Kwa nini matendo yetu asipewe shetani ahukumiwe nayo? Si yeye ndo anatufanya sisi tutende dhambi? Basi dhambi zetu azibebe shetani. Kwa nini utahukumiwa wewe kama wewe? Alafu leo unaleta kisingizio kwamba oh, ni shetani amenifanya niseme uongo, unajua ni shetani, unajua ni roho za ukoo, unajua ni roho za kulisi, unajua.
Hakutakuwa na sababu kama hizo mbele za kiti cha enzi, wala huo muda wa kujitetea hutakuwa nao. Utakaposimama hapo, matendo yako yatakuwa wazi. Haijalishi ulikuwa unayajua au ulikuwa unajua, haijalishi ulikuwa hujui ama ulikuwa unajua. Ndiyo maana tunatakiwa tujibidishe sana kuijua hii ni dhambi, hii sio dhambi. Kutokujua hakutokukufanya wewe kuepuka hukumu ya Mungu. Kutokujua hakutokufanya wewe kuepuka hukumu ya Mungu. Lazima utahukumiwa. Dhambi ina hukumu hata kama haujaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema na anayejua sana atapigwa sana, anayejua kidogo atapigwa kidogo. Lakini si ni kupigwa. Wamesema kwamba hapo anayejua kidogo hatapigwa, lakini si atapigwa. Sasa Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajifunza kuongozwa na Mungu. Raha ya Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa, raha ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yangu na kuniongoza ni kunijulisha. Mimi wanapenda kutoa mfano rahisi tu. Nilipokuwa Dar es Salaam wakati nasoma chuo, kwa sababu nyakati hizo tumekaa kwenye nyumba za kupanga. Sasa mlangoni tunatoka watu wengi, na tunapoingia ndani wote tunaacha ndala zetu hapo, tunaingia ndani. Nataka nikufundishe na nataka nikusaidie hivi, mambo madogo madogo ndiyo yatakayotupeleka jehanamu. Madogo madogo tusiyoyajali. Tumeshajua uzinzi ni dhambi, tunaachana nao. Wezi hatuibi sasa hivi, hatuibi. Hatuibi. Dhambi zinazoitwa ndogo ndogo ndizo zitakazolihukumu kanisa. Umbu ni mdogo, lakini anaweza akakuua. Akikung'ata malaria usipotibiwa, ina maana utakufa. Ndio tumeweza kufunga mlango simba asiingie ndani, ni sawa, tumejilinda. Vipi umbu, mbona hatujaweka chandarua? Ndio tumezuia. Sisi sio wezi, sio majambazi, sisi hatuibi, hatuzini. Lakini kauongo katakatifu umekatoa wapi? Mbona unazini kwa kutamani, bado unatamani, ukiona binti unatamani, unachanganyikiwa. Mzee mzima kabisa anachanganyikiwa. Kuna wazee ambao wamechanganyikiwa, yaani mzee anatembea kwenda mbele, akipita tu binti shwa, anasimama, anageuka, aangalie sketi inavyocheza. Alafu binti akiona anamjua mzee, yaani mzee anajifanya kama alikuwa hajui. Shetani amevamia hata wazee. Unajua dhambi haichagui umri, haichagui wewe ni meneja rais, haichagui wewe ni profesa. Dhambi inamtumikisha yeyote, mwenye kitambi, asiye nacho, baba, mama, uwe na watoto 20, 10, uko kwenye wokovu miaka 80, dhambi itakutumikisha kama usipokubali kuiacha. Hamjaona kuna wachungaji wanahubiri bado ni wazinzi? Mimi na ushuhuda wa manabii fulani ambao yeye nguvu yake asipozini na mabinti wawili kila siku ibada haiendi. Kabla hajaenda ibadani lazima azini kwanza. Nguvu zake yeye anaziongezea kwa uzinzi. Haujaona kuna kijana kama mimi anahubiri lakini anatamani na ana neno zuri kabisa la kujenga kanisa, anahubiri kweli kabisa, lakini anapohubiri hapa tumemwalika aje ahubiri, anaangalia mabinti, nani mwenye sura nzuri, nani mweupe ambaye leo atanifaa. Anahubiri, anakaza kabisa neno la Mungu, lakini tamaa hajaweza kuishinda. Dhambi zinazoitwa ndogo ndogo ndizo zitakazolihukumu kanisa. Ndugu zangu, kama tusipokubali kuongozwa na Mungu, hatutaweza kushinda mambo hayo. Hatutaweza kushinda hayo. Hatujaweza. Kuna watu wengine ni mashemasi wanaiba sadaka, hamjawaona? Ni mhesabuji sadaka. Kanisa ni kubwa, tunaita kanisa kubwa, watu ni wengi, tuseme sadaka ni milioni 2. Anasema ngoja nichukue 10,000, haitajulikana imepungua au imeongezeka, nani atajua Bwana? Lakini vipi, unamwogopa Mungu aonaye sirini? Ni 500 tu. Na tena mtu mwingine anasema kwamba si hata hivyo sina hela na watoto wangu, kwanza namtumikia Mungu, nichukue kama 500 tukale tu leo. Sikiliza, unaweza ukawa unadhani unafanya jambo jema, lakini kumbe litakuangamiza. Toa taarifa, peleka shida kwa mchungaji, mwambie mchungaji, kwa kweli mimi mambo ni magumu, naomba msaada. Sio unachukua eti unajua ninaenda kutumia kununua dagaa. Sikiliza, unaweza ukafanya jambo la kujiponya, lakini kama umelifanya kwa wizi, lazima litakuangamiza. Dhambi ina gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ina gharama. Ndio maana mtu mwingine anasema, sasa mchungaji, mimi nilidanganya tu ili niweze kuokoka. Unajua nilikamatwa na magemu, nikasema sasa nilikuja huku kufanya 1 2 3, nikadanganya ili niokoke. Ona mchungaji, nimekuja kwako. Mimi nasemaje? Kama mimi ni mchungaji wako, ni aheri ungekubali magemu ya kuchukua, ya kukamata, ya kupeleka ukajielezee, kuliko kudanganya. Umekosea. Tunataka kuishi kweli na utakatifu usio na mawaa wa gharama. Ndugu zangu, utakatifu ni gharama. Maandiko anasema njia ile ni nyembamba, unadhani ni pana. Tuendage tu na uongo wetu, tuendage tu na uzinzi wetu, tuendage. Unajua njia pana, njia pana. Sikiliza nikwambie, ili barabara si unaliona ni pana, Magari mengi yanapishana hapo, malori makubwa, matipa, hata sisi wa pikipiki tunapita. Lakini njia nyembamba tunapotaka kupishana, ina maana tunatakiwa tumebana vizuri. Sasa pana wanaenda hivyo hivyo, wenye dhambi, wenye michepuko wamo na ni wazee wa kanisa, tunaenda kwa baba. Baba gani? Aliyekosa utaratibu, baba gani? Baba gani asiye na utaratibu? Kama tunaenda kwa mganga wa kienyeji tu, anatupa masharti kuingia, tuvue ndala, sharti la kwanza. Kwa nini? Kwani Mungu hataki tuvue viatu? Musa mwenyewe anaambiwa hapa ulipo ni nchi takatifu, vua viatu vyako Musa. Sio viatu hivi, aliua Misri. Sikiliza, Musa aliua kumtetea Mwebrania, lakini ilikuwa ni dhambi na Mungu aliona dhambi. Hakusema njoo mwanangu ulimtetea mwenzako. No, a sin is a sin. Hauwezi ukahalalisha dhambi kwa sababu eti ni njema kwako. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe. Watu wa Mungu, mimi Mungu alivyokuja kunikalisha katika darasa, nikaja kuelewa tu ya kwamba waliokuwa wanaimba wokovu ni tambalale walitudanganya. Wokovu tambalale, si wimbo gani ule? Tambalale si tambalale. Watu wa Mungu, mbingu ni ngumu. Sio jambo tu la kusema ule ugali na viazi unakunywa maji alafu seme ninaenda mbinguni. Ndugu, ndugu, this way, hii njia tuliyopo ni ya tahadhari sana. Lazima tukubali kupita kwenye njia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna mchungaji fulani akahubiri injili, akahubiri injili. Siku hiyo Roho Mtakatifu akamshukia, akamtumia. Kanisa lake limejaa matajiri, limejaa watu wenye vyeo, watu wafanyakazi wa TRA wako humo, mameneja benki wako humo. Siku hiyo Roho Mtakatifu akamshukia, akazungumza mpaka kuonya dhambi za siri. Mchungaji alipotoka hapo, mama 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 mama, alitoka nje akapiga magoti kuwaomba wale mameneja msamaha. Mnisamehe tu Bwana, ni mara moja. Nini? Anatetea ugali wake. Nini? Mshahara. Mabosi walisema wiki ijayo mchungaji hata fungu la 10 hatutaleta kwako. Mchungaji akatetemeka. Tetemeka. Nini mchungaji afanye? Nisamehe tu ndugu zangu, alitalijirudia jambo hili. Ni mara moja. Yaani si kwa nini nimejikuta nimesahau. Mchungaji amekufa. Si mchungaji tena, mchungaji wa mshahara. Hatupaswi kuwa wachungaji wa mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ajua wachungaji tutakulaje. Najua tuna maisha magumu. Tunatakiwa kuifanya kazi ya Mungu. Lakini nina neno moja tu juu ya wachungaji wote. Na uzuri mahubiri haya hamsikii tu ninyi, ndio maana unaona niko hapa nina rekodi. Kuna watu wanasikia tofauti na unavyodhani. Hatuishi kwa fedha za washirika, tunaishi kwa neema ya Mungu. Wakati wa vuguvugu la maandamano limeendelea hivi karibuni, nikamwona mchungaji mmoja wa kike akawa anasema, sasa watu wakiandamana zikatokea vurugu, sisi wachungaji tutakula nini? Maana tunategemea sadaka za washirika, ina maana ibada zitakuwepo. Tutajamani, msiandamane, tutakula nini? Nilichoka. Nikasema Mungu nishike, nishike, nishike. Ina maana hawa watu wamejiingiza kanisani ili wapate nini? Fedha. Na hawa ndio washirika wanaotoa sadaka. Tumejipanga hapo kutoa sadaka. Si wachungaji wanapendaga kukaa mbele? Mimi hujaniona nakaa mbele, wala sipendelei, wala nikienda kanisani wasije wakanipa viti vya mbele kwamba ndipo watanilinda heshima yangu. Mungu ajua mimi ni mchungaji, hakuna atakayeweza kuondoa heshima hiyo. Hata ukinikalisha mbele haitaondoa uchungaji wangu, haitaondoa uzee wangu wa kanisa. Hata nisipojitambulisha kwako mimi ni mchungaji, na mimi wanapenda kujitambulisha mtumishi. Umeshanisikia mimi nasema mchungaji? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenipa kukuangalia wewe na kuhakikisha unaenda mbinguni. Vyeo vitapeleka wengi kuzimu. Vyeo, vyeo, vitambi. Leo hii tuna wachungaji wana vitambi mpaka kinamlemea. Yaani atakuomba tu masaa mawili mchungaji, yeye ni kukaa tu kwenye kiti. Asante Yesu, asante Yesu. Hawezi kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuongozwa na Mungu. Kanisa lililo hai ni lile ambalo linaongozwa na Mungu. Kwa hiyo ufahamu hivyo ya kwamba shetani ni mshtaki wetu. Ninapokosea mimi mtumishi wa Mungu Baraka, nifahamu shetani yuko karibu kila wakati, anazunguka zunguka. Ni wapi anakosea huyu mtu? Amekwazana na mke wake huyu, anapeleka shtaka. Mungu umesema makwazo hayana budi kuja. Mtumishi wako amekwazana na ndoa yako, alafu leo yuko kanisani anahubiri. Je, unaweza ukashusha upako kulihudumia kanisa?
Hapana. Kuna wachungaji wanakuja kuhubiri, mke anaangalia kushoto, mume kushoto. Twende tu kanisani, tengenezeni. Biblia inasema ya kwamba ukiwa na sadaka yako hauelewani na ndugu yako, iweke pembeni, patana na mshtaki wako kwanza. Maana yake nini? Mungu hajali sadaka kuliko mapatano, amani yako na ndugu. Anajali, ni afadhali usitoe sadaka lakini una amani na ndugu yako. Lakini leo tunasali kanisa moja, ni maadui. Huyu haelewani na huyu bwana, huyu bosi haelewani na yule bosi, kwa sababu juzi mnada ulipigwa kanisani, yule akatoa hela kubwa, huyu akatoa hela ndogo. Sasa Jumapili amekuja anataka mpiku. Kuna sadaka za mashindano wanakoa mabosi, mimi nitatoa milioni 1. Mwingine anakaa anasema ili niwe juu ya huyo, ngoja niongeze na 200,000. Matokeo yake zinawashinda hata kutoa, si waliahidi kwa mashindano. Matokeo yake mpaka makatibu wanapita kila nyumba ya washirika, ndugu, nimeijia ule mchango. Kama kuna makatibu wanafanya hivyo sidhani kama wataiona mbingu. Sadaka ni hiari ya mtu. Wachungaji wasilazimishe sadaka. Maandiko yanasema tutoe kwa moyo wa kupenda. Mama yule akatoa senti 1. Nazungumza hili kwa sababu ni jambo limeangamiza wengi. Watumishi wengi wamefarakana na Mungu. Walianza vizuri na moto wa Mungu, kunena kwa lugha, upako, uwepo wa Bwana, lakini baadaye wakatoka kwenye nafasi ya Mungu kwa sababu walikataa kuongozwa na Mungu. Hatuongozwi na yale tunayoyaona, what we see. Mazingira ya nyumbani yasikufanye ukaacha hata ile kweli ya Mungu. Mtumaini Mungu aliyekuita. Bwana Yesu tusaidie. Ninapohubiri haya ninahuzunika kwa sababu Mungu anapolitazama kanisa lake anaona halipo. Wakati fulani huwa nawaza, akija Bwana hivi leo, wengi waliojitumainisha ya kwamba watamuona hawatamuona. Yamkini naweza nikawa mimi. Ndio maana ninajitahidi kumwomba Bwana anisaidie kuyafahamu mambo ya siri, niweze kuyaacha yale ambayo nayaona kuwa ni mema. Mungu anisaidie. Tutakapoenda mbele za Bwana tutapimwa. Kuna kipimo. Haijalishi ulikuwa unanena vitu vinatokea, unaamuru mapepo yanaanguka. Nisikilize, kufanya hivyo sio kipimo, mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo. Ndio maana maandiko yanasema wengi watakuja, hatukufanya miujiza kwa jina lako Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, lakini Mungu atasema ondokeni, siwajui. Ina maana kuna watu wataimba, they will sing, watasifu, they will praise, watahubiri, they will preach, lakini hawatakuwa na nafasi ya kumwona Mungu. Kwa hiyo huduma isikufanye ikupe kiburi ya kwamba ndio utakatifu. La hasha, Mungu anaweza akamtumia yeyote. Sembuse Mungu alimtumia punda wa Balaamu. Je, wewe ashindwe kukutumia? Afanya alipendalo. Hebu tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, tuipe Biblia, neno la Mungu, thamani yake, tuifundishe kwa kweli yake. Maandiko yanasema katika Yakobo 3:1, msiwe walimu wengi mkijua ya kuwa mtapokea hukumu. Mimi sipendi kuhubiri ndugu zangu, naijua hatari. Kila nyakati ninapotaka kusimama huwa natafakari mara mbili mbili. Mungu umenituma hiki, umenithibitishia hicho, ni ndivyo kilivyo, nisije nikapunguza au kuongeza nikahukumiwa. Katika Ufunuo 22 maandiko yanasema anaona atakayepunguza neno katika unabii huu ataondolewa, atakayeongeza ataongezewa adhabu. Ndio maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kuongoza watu katika kweli yote yote ya Mungu. Hatupaswi kuhubiri 99 halafu moja tukasema hapana, hii tuifiche. Haibaki kuwa kweli, inabaki kuwa dhambi. Let us preach the whole truth, tuhubiri kweli yote kama ilivyo, kweli yote, haijalishi itatugharimu nini, tunakwepa nini. Bwana wetu Yesu Kristo alimgharimu, alihubiri kweli. Nikamsoma Yohana Mbatizaji. Unajua Yohana kilichomgharimu kukata kichwa ni kumwambia mfalme Herode, rais kweli, kwamba una mke ambaye si wako Herode. Yohana ikambidi akamatwe apelekwe gerezani. Baadaye tunaona Herodia anataka kichwa cha Yohana. Nisikilize, hatupaswi kukwepa mazingira ya kuizungumza kweli, whatever circumstances, yani haijalishi tutakutana na nini. Mungu ajua kuwaepusha watumishi wake na majaribu. Amani iwe kwako mtumishi wa Mungu, uyasikie haya na uyatendee kazi. Kwa hiyo shetani ni mshtaki wetu. Lakini jambo la pili, Yesu alimshinda shetani kwa neno. Kwa nini? Kwa nini shetani anazuia watu wasisome neno na kulielewa? Ni kwa sababu Ili tuweze kumshinda yeye shetani, lazima tumshinde kwa neno. Utasema mtumishi Baraka unahubiri nini? Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 10. Nisome maandiko haya haraka haraka, ningali na vitu vingi vya kuzungumza na wewe. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 3 hadi wa 10. Maandiko yanasema, mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ukiendelea kusoma hii habari yote mpaka mstari wa 10, utaona Yesu alijaribiwa na shetani, lakini kila majibu aliyokuwa anayatoa alikuwa anasema imeandikwa. Ina maana Yesu hakuwa anazungumza maneno yake, unajua sisi ni watumishi wa Mungu, hilo shetani unalolisema, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, proof, toa uthibitisho, neno linasemaje juu ya hicho. Na ndio maana niliwafundisha watu wa Mungu hata maombi. Tafsiri ya maombi ni nini? Ni kulisema neno la Mungu. Usiende tu hauna kifungu chochote cha kumwambia Mungu. Unaumwa, mwambie Mungu imeandikwa ya kwamba 1, 2, 3. Una uhitaji, ndoa yako haina shida, mwambie Mungu wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa, na tena ndoa hii ulinipa mwenyewe kwa neno lako, na tena imeandikwa. Uone kama Mungu hatafanya. Ndio maana shetani anaweka uzito wa wewe kutokusoma neno, kwa sababu ukiwa na neno utamshinda. Tuchukulie mfano mahakamani, hauwezi ukaenda kujitetea pasipokuwa na sheria, vifungu vya sheria. Ndivyo hata kwa Mungu, kwenye mahakama ya Mungu na shetani, hauwezi ukamshinda shetani, hauwezi ukamtoa shetani knockout kama hauna neno la Mungu. Sembuse sisi, shetani mwenyewe anashtaki kwa neno, anaenda kwa uthibitisho wa sheria ya kwamba imeandikwa. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Mungu anakosa cha kusema, unakosa nguvu kwa sababu tayari sheria inasema as it is written, kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, niwatengenezee shauku ya kusoma neno la Mungu kama tunavyotamani kula kila siku. Kwa nje tunaweza tukaonekana tumenawiri, tuna vitambi, tuna miguu mizuri, tuna uso mzuri kwa sababu tunakula wali, nyama, samaki, lakini kwa ndani tuna utapiamlo wa kiroho. Yaani tunapotembea shetani anatusukuma tu tunaanguka. Unajua kuna mambo unapoenda kushindana na shetani unatakiwa umejipanga sana. Sio kwenda tunakuvunja shetani, toweka. Yaani yeye akipitisha tu, umeanguka huko, utapiamlo wa kiroho. Hauri kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauri kiroho. Tunapaswa kula kiroho neno la Mungu. Kuna watu wamekondeana kiroho. Unapomwona ni mama mchungaji, unapoona ni mchungaji mnene kabisa, lakini kiroho amekonda, ana kiribatumbo cha kiroho, ana kwashakoo ya kiroho. Neno la Mungu. Yesu atusaidie sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Ama ninaikera nafsi yako? Kwa hiyo Yesu alimshinda shetani kwa nini? Kwa neno. Sembuse maandiko yanasema katika Kolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani, likae kwa wingi ndani katika hekima yote. Ina maana likikaa kwa wingi ndani yetu, shetani hatapata nafasi. Ngoja nikusomee maandiko haya. Uangamivu mkubwa wa watu wa Mungu ni kwa sababu ya kukosa maarifa sahihi ya neno la Mungu. Uangamivu, watu wanadanganywa na manabii wa uongo na watumishi wa uongo kwa sababu hawana maarifa sahihi ya neno la Mungu. Hawalielewi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hosea 4:6 anasema hivyo, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Na tena anasema kwa kuwa wewe umekataa maarifa, nami nimekukataa wewe na wanao, usiwe kuhani. Kumbe Mungu anaweza akakukataa kwa sababu umeyakataa maarifa yake. Umelikataa neno hili ambalo unasikia. Unasema nimesikia mengi, lakini mtumishi hao linagonga mwamba linarudi. Umeyakataa, Mungu naye amekukataa kuwa mtumishi wake. Uangamivu mkubwa wa watu wa Mungu. Yaani mtu anaangamizwa, anaenda kukanyagishwa mafuta, anaenda si kula keki ya upako. Siku hizi kuna hadi chupi za upako, tunaweza tukaona hadi blezia za upako. Labda umeanza kuleta hadi magauni ya upako tuvae, hadi wachungaji. Ningekuwa nimeiandaa vizuri ningekuonyesha. Nikamwona mchungaji fulani anahubiri amevaa viatu virefu. Ngoja nije niangalie nikuonyeshe. Anahubiri amevaa viatu vile gonga snake za wanawake, alafu amevaa sketi kabisa mpaka huko. Anamwambia Mungu amenituma kwako nihubiri. Alizungumza neno gani gani ili kulinda alichonacho, kwamba alivyovaa hivi ni Mungu amemtuma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya yote na kanisa linadanganywa, linaingiwa kwenye michanganyo kwa sababu hatuna maarifa sahihi ya nini? Ya neno la Mungu. Tunadanganywa tu. Akija mhubiri huku anasema sasa, ndugu zangu, nimekuja na senene za upako. Kila atakaye kula senene atapaa ulimwengu wa roho. Uchumi wake utapaa ulimwengu wa roho, utaenda matawi, watu tutakimbizana. Mtumishi, na bahati mbaya kwenye mambo ya shetani hela huwa zinakuja. Hela za kununua senene zitapatikana, ila hela za kujenga kanisa hazipo. Hela za kula keki ya upako, akija Mwamposa hapa Kibaoni itafurika. Hata Kiota watu watasomba na malori kuja kwa Mwamposa, lakini tupeleke injili ya kweli pale uone. Mimi nikwambie, tungekuwa watu wa michanganyo hapa, tunahubiri mambo ya juujuu, watu wangekuwa wameshakuja. Unadhani tungekuwa hivi tulivyo? Ndio maana nikupe tu kweli, kipimo mojawapo cha madhabahu ambayo ina Mungu, hautakuta watu wengi waliorundikana na kukanyagana. Amini ninachokwambia. Mahali penye Mungu wa kweli aliye hai, anayenena, anayeonya kanisa, anayekemea dhambi, hapata kuwa na watu wanaorundikana na kukanyagana. Ni mahali ambapo Diamond yupo ndipo pana watu wengi. Kwa nini? Hamtumikii nuru. Mahali penye nuru lazima mambo yatamlikwa. Mahali penye giza wote tutakuja. Ndio hao watu wanakuja na visketi vyao vifupi, mapaja nje nje. Amina baba mchungaji, nabarikiwa. Unabarikiwa na nini na sketi fupi? Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanakuja na midomo kama vile wamechovya kwenye sufuria la damu ya kuku. Hao ndio waimba kwaya, wamejikoboa ngozi, huku ni mweupe, tumbo jeusi na mgongo. Halafu tunaenda mbinguni, unaukosoa uumbaji wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, kitakachoingia mbinguni ni asili yako uliyozaliwa nayo. Yaani wewe kama ulizaliwa na mawigi ni sawa, endelea kuvaa, lakini kama hujazaliwa na wigi toa.
Ndio.
Kama ulizaliwa umepaka makeup, endelea kupaka, lakini kama hujazaliwa nacho futa.
Amina.
Kama ulizaliwa na poda, tumboni kwako kulikuwa na mashine inazalisha poda kwa mama, ikawa inakupaka, endelea kupaka. Kama ulizaliwa umepaka uwanja, nadhani huyo mtoto angezaliwa hivyo mngemtupa. Sasa sijajua hayo yametoka wapi ya kuhalalisha kanisani kwamba mapambo tuendelee. Sikiliza, sisi hapa tunaabudu katikati ya asili yetu. Na nisikilize nikwambie, mshirika wa mahali hapa, asiwepo mtu ambaye anakuja hapa Jumapili amefunga kitambaa, alafu Jumapili yuko kama alivyo, alafu anaenda nyumbani anapaka hivyo vitu. Ninaamuru mauti kukute kwa jina la Yesu. Huko huko nyumbani ninatangaza mauti juu yako. Kuna mtu ameacha kwa nje, yani ameacha lakini anatamani, amependeza. Leo hii kusuka kunaitwa kupendeza. Eh? Unajua kuna tofauti kati ya urembo na uzuri. Ngoja nikutofautishie. Maana ya urembo ina maana tunahitaji kuongeza maurembo ili mtu awe mrembo, lakini mzuri yuko hivyo kama alivyozaliwa, hahitaji urembo. Bwana Yesu atusaidie sana. Asili ya mtu ndiyo itakayoingia mbinguni. Asili. Mungu amekuumba hivyo ulivyo, anakufurahia. Tumeona hadi watu wanachonga pua. Michael Jackson huyo mfalme wa pop yule aliyefariki mwaka 2009. Nikawa nasikiliza historia yake na makala, wanasema alifanya operation ya pua, yaani si zaidi ya moja, hata 10 zinafika, anabadilisha tu mitindo ya pua. Leo hii nikawa naangalia hadi kuna nguo zinadisainiwa ambazo zinatengenezwa kama magodoro ili kuongeza makalio. Akifunga mwanamke akavaa sketi, inaonekana yale makalio ni ya kwake, amevaa hips za kwake. Mimi huwa nauliza swali, kwani ni nani ambaye hana makalio? Makalio for which? Makalio for what? Na yanaitwa makalio, yana maana tukalie. Sasa ni ya kuringishia hayo.
Ndio.
Unajua tunajivunia vitu ambavyo ukija kuviingiza kwenye common sense havina maana. Alafu bahati mbaya makalio yenyewe yanaenda chooni, yanahalisha. Au wewe ni malaika mwenzetu? Let us reason, tujiulize. Shetani ametukamata mpaka ametufirisisha akili. Baada ya hapo mtu anakufa, kalio linaoza, linabaki dhahabu. Anyway, unajua shetani akishafyatua kuna namna shetani akiingia kichwani anakata waya moja hivi wa kufikiri, anaukata. Yaani akishakata ule waya wa kufikiri, au utakuwa unatazama mambo yake tu.
Yaani unajua mwanadamu shetani amemvamia kiasi kwamba ile akili ya kawaida Mungu aliyomuumbia nayo haifanyi kazi tena. Kuna mambo tunayafikiri tu na kuona hapa tumepigwa, hata kama ni teknolojia sio hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo moja ya uangamivu wa kanisa ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Nasema maarifa sahihi ya neno la Mungu, kwa sababu kuna maarifa na maarifa sahihi, kuna kweli na kweli yote. Warumi sura ya 10 mstari wa 2, maandiko yanasema wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Wanamtumikia Mungu kwa bidii, wanasafisha kanisa kwa bidii, wanatumika kwenye uzee wa kanisa kwa bidii, wanaomba kwa bidii, lakini si katika maarifa. Nilikwambia jambo lolote ukilifanya kwa maarifa ni rahisi kufanikiwa. Jambo lolote ukilifanya kwa maarifa, hata kulima tu unafanikiwa. Ndio maana tunafundishwa ya kwamba uwe na mbolea, ufanye kilimo bora. Tukilimalima tu hatutafanikiwa. Neno la Mungu limebeba ahadi za Mungu kwa mwanadamu. Hilo nimeshasema. Mungu hujibu maombi kwa neno, na maombi ni kulisema neno la Mungu, na tunamshinda shetani kwa neno. Hilo nimeshasema. Neno la Mungu ni amri za Mungu. Hivyo kulifahamu neno la Mungu ni kuzifahamu amri za Mungu. Ngoja nikusomee andiko la Zaburi ya 119 na mstari wa 8. Zaburi ya 119 na mstari wa 8. Uone maandiko yanavyosema. Mtunga Zaburi anasema, nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Neno amri zako linachukuliwa kama neno la Mungu. Nitalitii neno lako Mungu, usiniache kabisa. Ina maana nisipolitii neno lako, amri zako, neno la Mungu ni amri. Chochote alichokisema Mungu kinageuka kuwa amri. Ni lazima mtu akifuate. Kama Mungu amesema ombeni bila kukoma, ina maana usipoomba bila kukoma ni kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Usipotii amri za Mungu, usipotii neno la Mungu, ina maana Mungu hatakuacha kabisa. Kiujumla, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hivyo kulifahamu neno la Mungu ni kumjua Mungu na kuwa na Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hivyo kulifahamu neno la Mungu ni kumjua Mungu. Kulifahamu neno la Mungu ni kumjua Mungu na kuwa na Mungu pia. Ndio maana shetani anatuzuia tusilifahamu neno la Mungu, kwa kuwa tukilifahamu neno la Mungu tutamjua Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na tukilifahamu neno la Mungu tukamjua Mungu, tutakuwa naye. Na nataka nikupe siri ya kiroho. Kwa kadri unavyolifahamu neno la Mungu, unavyolijua neno la Mungu, ndivyo Mungu anavyozidi kujifunua kwako. Tunatofautiana viwango vya kiroho katika dimension hii ya kulijua neno la Mungu. Nikikuuliza wewe unamjuaje Mungu, ina maana ninakuuliza wewe unalijuaje neno la Mungu? Maarifa ulionayo juu ya neno la Mungu ndivyo ufahamu ulionao juu ya Mungu, na ndiye Mungu mkubwa uliye naye ama Mungu mdogo uliye naye. Ukiwa na maarifa makubwa una Mungu mkubwa. Ukiwa na maarifa kidogo una Mungu kidogo. Kwa nini? Nikiwa na maarifa kidogo, Mungu akijifunua kwa namna hii nitamkataa. Kwa nini? Sina maarifa juu yake, juu ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi Mungu amewasemesha wamemkataa. Kwa nini? Wanamjua Mungu kwa jinsi hiyo, wamempa Mungu mipaka ya kumjua. Wanasema mimi najua hivi. Ufahamu wao umefungwa, hataki kujua kitu kingine zaidi. Maarifa ya Mungu hayakomi. Hakuna viwango tunafikia na kusema sasa mimi mchungaji nimelijua neno, kwa hiyo sasa silihitaji tena kujifunza. No, mpaka tunakufa tunahitaji kumjua Mungu. Mimi moja ya ombi nililonalo na ninamwambia Mungu asiniondoe kabla sijamjua inavyotakiwa. Nataka nimjue Mungu kwa viwango vya hali ya juu, anifunulie maarifa yake. Nikashangaa sana sentensi Mungu anazungumza na Danieli. Malaika Gabrieli anakuja kwa Danieli anamwambia, Danieli, mtu upendwaye sana na Bwana. Nikashangaa, Danieli anapendwa sana, kumbe unaweza ukapendwa si sana. Danieli yeye anapendwa sana na Bwana. Nikawa natamani kujua ni kwa nini Danieli alipata nafasi ya kupendwa sana na Bwana. Na hata pia katika wale mitume 12 kuna mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda sana. Bwana Yesu atusaidie. Yohana wa kisiwa cha Patmo alikuwa anapendwa sana, ndio maana Petro alikuwa anampungia Yohana amuulize Yesu kwa habari ya siri hiyo. Kumbe tunaweza tukawa hapa sote tunapendwa na Mungu, lakini kuna mtu anapendwa sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, una watoto wako, kuna mtoto unampenda sana, ingawa wote ni wako wako, ni watoto wako, lakini unampenda sana.
Pengine kwa sababu ukimwambia anafanya haraka, anatii, yani huyo ndo anamwambia siri zako. Hauambii watoto wote siri zako. Utamwambia mwanangu, kuna kafedha huwa anaweka chini ya mchango, kwa hiyo ikitokea shida, au pengine anataka kwenda shule, unamuita pembeni, unamwambia mwanangu, hebu chukua kakamia, ficha wenzio wasione. Upendo sana. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu, kuna kupendwa sana. Hatuko sawa hapo unavyotuona mbele za Mungu, hatuko sawa. Namna unavyomjua Mungu, maarifa ya Mungu ulionayo kupitia neno la Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anazidi kujifunua kwako na kukupa siri na kukupa mambo ya ndani ambayo Samsoni hana, ambayo Wilson hana. Kuna siri mtu mwingine anazo, mtu mwingine hana, mpaka anafikiria huyu amezitoa wapi. Kupendwa sana. Bidii ya mtu kwa Mungu inamfanya Mungu kujifunua zaidi. Ndio maana tunatakiwa kuomba sana, kusoma neno sana. Kwa jinsi hiyo tukimtafakari Mungu sana, tukajiwekeza kwake, utaona namna Mungu anavyojidhihirisha kwetu, anavyojifunua kwetu. Ngoja nikusomea andiko fulani hapa. Roho Mtakatifu ananiambia nikusomee, nikuthibitishie hiki unachokisema. Tusome Yohana 14:21. Maandiko yanasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, naye anipendaye atafanya nini? Na maana sio wote wanaompenda Mungu watapendwa na Baba. Alafu anaendelea anasema, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. That is a huge sentence. Hiyo ina maana sana. Na kujidhihirisha, nami nitampenda. Yeye anipendaye atapendwa na Baba, naye anipendaye nami nitampenda na kujidhihirisha. Hapo ndipo nitakapofunua wema wangu, nitamwonyesha, nitamwongoza katika njia zangu, nitamwonyesha utukufu wangu. Nayapenda sana maombi ya Musa katika Kutoka 33:12 na 18. Musa anamwomba Mungu, anasema nionyeshe njia zako, niongoze e Mungu. Katika mstari wa 18 Musa anasema nionyeshe utukufu wako. Mungu anamwonyesha utukufu wake. Hawezi ukauona utukufu wa Mungu kama hujakubali kuongozwa kwenye njia ya Mungu. Ninazungumza siri za kiroho sana ambazo ukizizingatia zitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiujumla, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hivyo kulifahamu neno la Mungu ni kumjua Mungu na kuwa na Mungu. Ndiyo maana shetani anakuzuia usisome neno. Fikiri ni muda kiasi gani unawekeza kusoma neno la Mungu. Mimi nikuulize swali. Je, shetani ana kitabu chake anachokitumia kutenda kazi zake hapa duniani? Shetani ana kitabu chake anachokitumia kutenda kazi hapa duniani? Swali ni hapana. Anatumia nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mwongozo wake. Yaani akitaka kutenda kazi hapa duniani anaingia kwenye Biblia, inasemaje? Halafu yeye anafanya kinyume na inavyosema. Kwa hiyo shetani amewekeza nguvu kulifahamu neno, sisi hatuna neno, matokeo yake kanisa linagaragazwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekwambia shetani anafahamu ya kuwa Mungu analithamini neno. Hivyo jambo la kwanza anazuia watu wasisome na kulielewa neno ili apate kuwashinda. Jambo la pili ambalo shetani analifanya, kwa sababu anajua Mungu analithamini neno, amelikuza neno lake kuliko jina lake, amefanya jambo hili la pili. Ameleta mawakala wake duniani ili kupotosha neno la Mungu. Jambo la kwanza, anazuia watu wasisome na kulielewa neno ili apate kuwashinda. Hiyo amefanikiwa, kwa sababu hata mimi nimejikuta kwenye nyakati za kuwa mzito kusoma neno. Yaani nataka kusoma neno, yaani usingizi unakuja, mara unatamani ufanye kitu kingine tofauti. Wakati mwingine ni rahisi sana kuingia mtandaoni, Facebook, YouTube, wapi, hata kuliko neno la Mungu. Hiyo ni mbinu ambayo shetani ameitumia. Ndio maana tunapaswa pia kuzitumia vizuri hizi simu, kwa maana tukizitumia vibaya zinaweza zikatuangamiza. Mimi nikutafakarishe, fikiri ni muda kiasi gani ulionao wa kusoma neno ukilinganisha na muda mwingine. Unaweza ukawa ni rahisi sana kupiga stori na rafiki yako, hata kama mnazungumza stori za Mungu, lakini ni ngumu wewe mwenyewe kusoma neno, sura ya kwanza, ya pili kuimaliza. Na si kusoma tu, hata kutafakari. Unaweza ukasoma, nimemaliza, ukasoma kama theolojia, kama liturujia, au umefunika, umemaliza, mbio kwenye mambo, shamba, kupanda mahindi, mtakula nini? Shetani wakati unasoma neno unasoma haraka haraka hivi, wewe mwanamke utakula nini? Mume wako mwenyewe ndio hivyo, wewe umemwona anajishughulisha kwanza kabisa. Na bahati mbaya wanawake wanasemeshwaga mambo ya ajabu mno. Yaani mkuta yuko peke yake lakini anasemeshwa. Anasemeshwa tofauti. Hivi unamwonaje mume wako? Ndo anajali, anaangalia mtakula mambo ya kanisani nyinyi, mtakula kazi za kanisa nyinyi.
Tafuta kitu cha kufanya mwanamke ache umbumbumbu, ni shetani nakuhubiria hapo. Usipokuwa makini unasema, unaenda kumwambia mume wako, ulipoondoka kwenda kanisani leo nimeisikia sauti ya Bwana wa majeshi anasema na mimi. Kumbe ni kishetani kilikuwa kinasema na wewe. Sawa mke wangu, tuyafanyie kazi mawazo hayo. Nyote mnajikuta na mume amechotwa, umetoka kwenye huduma, yani mume ameacha hata majukumu yake ya kanisa, amefuata mke. Nimekutana na hiyo kesi, mchungaji mmoja, mke anamdhihaki kabisa, na mimi nilimsifu sana huyo mchungaji kwa sababu anampenda Mungu, wala hakuja. Yaani baba yenu hajishughulishi, anakariaga mambo ya kanisa, Jumapili maombi, tutakula maombi. Se, inaumiza, lakini inatupa ujasiri kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo jambo la pili ambalo shetani amefanya, ameleta mawakala wake duniani ili kupotosha neno la Mungu. Nimekwambia hivi, ni vyema kufahamu ya kuwa shetani analitumia neno la Mungu kutenda kinyume cha neno la Mungu. Shetani ameingiza mawakala wanaojijua na wasiojijua. Wafuatilie mawakala wanaotumika katika ufalme wa giza. Walipoenda kujiunga tu, shetani aliwapeleka kwenye vyuo vya Biblia vya kuzimu. Kuna vyuo vya Biblia vya kuzimu. Shetani anawafundisha neno la Mungu ili watakapokuja huku duniani wazungumze kinyume cha neno la Mungu. Yeye ni baba wa uongo. Maandiko anasema nyoka alipotokea alimuuliza Eva, alisemaje Mungu, mkila tunda mtakufa? Unajua alichokifanya shetani? Yaani kilichomuua Eva ni neno hili moja, hamtakufa. Yaani yeye anazungumza kinyume, hamtakufa, alafu akazungumza kweli nyingine, bali mtaona, mtafumbuliwa macho, mtaona. Ni kweli, walipokula tunda wakafumbuliwa macho, wakajiona wako uchi, lakini hamtakufa imefanya kazi. Kwa hiyo shetani ameleta mawakala wanaozungumza kweli 99%, 1% wanasema hamtakufa. Tunafanyia kazi hamtakufa, tunakufa na zile zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe mfano wa wakala mmoja. Mimi namuita wakala kwa sababu yale ambayo anayazungumza wewe mwenyewe yapime. Je, anazungumza sawasawa na neno la Mungu? Anasema sawasawa na neno la Mungu? Kwa hiyo shetani ameinua mawakala. Mawakala wengine ni ngumu kuwatambua kwa sababu wanafundisha kweli kabisa, ukiwasikiliza ni anafundisha kweli kabisa, lakini nataka nikwambie, ukija kupima ile kweli anayoifundisha ndani yake amechanganya na uongo. Mimi nilikupa mfano nikakwambia hivi, kwa mfano tulete maji ya kunywa kwenye glasi, maji ya kunywa, ile glasi safi ya wageni ambayo unayoheshimu mtumishi Samsoni kule nyumbani. Tumemletea mgeni, mzee wa kanisa ama mtumishi wa Mungu, mchungaji amekuja kukutembelea, ukamletea. Alafu mama Samsoni akachukua kopo la mkojo aliyokojolea mtoto, akachovya tu kidole hivi, kale katone akakadumbukiza kwenye glasi, yale maji yatakuwa masafi, huyu mgeni atakunywa. Sasa ndicho shetani alichokifanya hata kanisani. Anahubiri kweli kweli kweli, lakini anakuja anachanganya ka sentensi kamoja kaliko kaongo. Hiyo hatusemi kwamba ni kweli tena, ni uongo. Ndio maana maandiko anasema chachu kidogo huchachusha donge zima. Ndio maana nimekuambia Roho Mtakatifu amepewa mamlaka ya kuliongoza kanisa katika kweli yote, sio nusu. Tuhubiri kidogo. Oh, tuhubiri kidogo tulinde kanisa, watakimbia. Mimi hata kama akitoka mtu nikahubiria mabenchi, jamani, naipenda hii kazi, yaani wala sitaacha. Na nataka nikwambie hivi, yaani hili neno naloliona linatoka, litatoka hata usipokuwepo wewe. Mimi nakumbuka nyakati nimeanza kuhubiri na kazi hii, nilikuwaga na moyo huo. Nikienda mahali nikaona watu ni wachache, ninaumia kiasi kwamba sihubiri kwa viwango ambavyo Mungu anataka. Nakwambia Mungu alinikemea mno, akasema ninapokutuma, unapoenda, haijalishi kuna nani anasikia, hubiri kwa viwango vile vile. Mungu haangalii wingi, anaangalia ubora, anamwangalia mtu mmoja. Mimi ninaweza nikatumwa kibaoni kwa ajili ya mtu mmoja, huyo ni wa thamani. Ndio maana maandiko yanasema mtu mmoja akiokoka duniani, malaika mbinguni. Yaani ni sherehe, nyama zinachinjwa, mmoja tu, mmoja tu mbinguni. Yaani anapigwa mangoma, achana na haya mangoma mengine ya dogori ya kukata viuno. Mbinguni inakuwa ni shangwe, mmoja tu, kamoja. Sasa leo hii watu tunathamini wingi wa watu, kwamba kanisa ni kubwa kwa sababu lina watu 1000, lakini waangalia hao 1000 waliopo sasa, ma makeup, sketi fupi, mchungaji anasema jamani, tupendane, maisha matakatifu. Haelekezi utakatifu ni nini. Na mimi nawaonya watumishi wa Mungu, Mungu amekutuma kuhubiri dhambi, kemea dhambi. Mungu anapokutuma kwa habari ya dhambi, atakutuma kwamba kanisa langu lina dhambi 1, 2, 3, waambie waache. Sasa tuache dhambi wateule. Sasa mchungaji, dhambi gani sisi hatujui? Tueleze. Maisha matakatifu. Kama mimi najua kuvaa sketi fupi na kuwa na paja nje sio dhambi, ni utakatifu. Mchungaji, nifundishe. Mungu hawezi akakutuma neno alafu kahubiri nusu nusu. Maisha matakatifu, jamani, ile mbingu ni ya watakatifu. Upi sasa? Upi? Tueleze ni upi? Tuache nini? Tufanye nini? Tuishije? Utakatifu ni kuwa na ugomvi na mtu na unayejua mchungaji umenyamaza. Unajua yule haelewani na yule. Wazee wa kanisa siku hizi wanagombana huku ni ki ki ki. Halafu mchungaji, amani iwe nanyi. Kuna mzee wa kanisa mmoja, mchungaji anatoa fungu la 10 jingi. Mchungaji huwa anamuita anamuombea, na mimi nasema sadaka hazipaswi kuombewa kwa mafungu. Haya, wale wa fungu la 10 pita mbele. Nyinyi ambao mjatoa, Mungu awaepushe na laana. Mmelaaniwa nyinyi. Nyosha mikono mbele, nyosha bahasha yako nzuri, Mungu aione unaipamba sadaka. Mchungaji wa mshahara wewe. Sisi hapa hata kama mtu akija na fungu la 10, kinachotofautishia tu ni kwamba labda fungu lake la 10 aweke kwenye bahasha, lakini sote tunaziweka kwenye chombo kimoja cha sadaka, na wala tuna maombi ya ubaguzi. Bwana wabariki wale, nikawa natoa mfano kwa wale manabii. Haya, wala 5 wapite mbele, wanatoa. Alafu kuna maombi ya watu wa 500. Maombi ya 500, mchungaji anaomba analia na makamasi yanamtoka. Baba wasaidie watu hawana kupenda. Wala 200 wanakuja hapo, mchungaji anaomba analia, lakini makamasi hayatoki. Haya, wanakuja 50,000 hapo, mchungaji anaomba kavu kavu ali. Wanakuja wale wa 200 200 hapa sasa mchungaji anasema amani iwe nanyi. Kanisa la hivi aliongozwi na Mungu hata kidogo. Wachungaji, wafundisheni watu kutoa kwa hiari, na tukiwafundisha watu kumpenda Mungu watamtolea Mungu tu. Mtu akishamjua Mungu, akishamwelewa Mungu, hawezi ukamlazimisha. Achaneni na sadaka za kushinikiza watu. Wewe kule nyuma utatoa shilingi ngapi? Mwache aseme mwenyewe, anasikia nini? Hakutakuwa na baraka kwenye sadaka ya lazima. Hata kama ukiyapinga haya anayoyasema, hii ndio kweli kamili inayoweka mtu huru. Yaani mtu akishafanya tu kwa kulazimishwa, hakutakuwa na baraka. Huo ni msaada, hilo ni changizo tu. Kuna tofauti ya sadaka na changizo. Changizo tunamchangia tu mchungaji yale tumemchangia, lakini Mungu apokei. Kuna sadaka nyingi zimetolewa leo, lakini zilizopokelewa, kama Mungu angetufunulia tungelishangaa sana. Tunajifunza ya kwamba mkakati wa pili wa shetani baada ya ule wa kuwazuia watu wasisome neno na kulielewa, ameamua kuleta mawakala duniani. Mawakala ambao ni mapepo yaliyouvaa mili. Unajua kuna mchungaji ambaye unaweza ukamwona ni mchungaji lakini ni wakala 100%. Yaani ameinuliwa na kuzimu, ameletwa duniani ili aliharibu kanisa la Mungu. Anataja Yesu, anaombea kwa jina la Yesu, anamsema Yesu. Na nyakati fulani Mungu akanifundisha jambo ya kwamba mara nyingi watumishi hawa, kwa sababu jina la Yesu ni hatari, uwaga wanaliogopa kulitaja kwa ukamilifu. Utamsikia anasema kwa jina la Yesu, lakini kumbe anasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu toka pepo, kwa jina la Yesu toka pepo. Halisemi jina la Yesu kwa ukamilifu. Yesu, kwa jina la Yesu na kuvunja na kuharibu, kwa jina la Yesu. Si kwa haraka wanajua ni Yesu. Akili zifanye kazi, la sivyo unaweza ukawa nadhani yeye anaishi kwa jina la Yesu, lakini kuna Bari Yesu. Kulikuwa na Bari Yesu kwenye kitabu cha Matendo. Jina la Yesu linafanya kazi likitamkwa na mtu sahihi kwenye mazingira sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe wakala mmoja hapa, nadhani utakuwa unamfahamu. Mimi nitataka tu usikilize kile anachokisema.
Wewe vaa unavyojisikia, ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu.
Anasema wewe vaa unavyojisikia, ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Yaani wewe vaa unavyojisikia. Ni kanisani hapo kwamba wewe njoo umevaa vyovyote, uje na chupi, uje na nini na zile nguo za kulalia. Wewe vaa unavyojisikia. Wewe ukikaa vibaya umepanua miguu yako, mimi nitaangalia. Mchungaji huyo. Haya, tuendelee kumsikiliza.
Wewe vaa unavyojisikia, ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu niendelee kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu.
Alafu mimi ninaendelea kuhubiri vile ambavyo ninaona ni vya muhimu. Ninaendelea kuhubiri vile ambavyo ninaona ni vya muhimu. Ina maana kuna vya muhimu na visivyo Vya muhimu. Haya, tusikilize vya muhimu ni vipi kwake.
Wako pasta ambao wanayaweza mambo haya.
Wako pasta ambao wanayaweza mambo hayo. Wako wachungaji kama mimi Baraka ambaye ninaweza kuhubiri hiyo kweli, huo utakatifu.
Mvae nguo za hivi, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi.
Yeye hiyo biashara haiwezi ya kuhubiri jamani, tujistiri jamani, mwanamke paja likionekana mwanaume atakutamani, vaa nguo ndefu, hataki yeye hiyo biashara. Wako wachungaji wanaoweza. Unamsikia vizuri?
Mambo yao acha dhambi siyawezi.
Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ashukuriwe Mungu, yeye amejiweka wazi kabisa kwamba hawezi, tofauti na yule aliyejificha. Ina maana huyu ni wakala wa wazi, achana na wakala ambaye amejificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye anaweza nini? Hebu tusikie.
Ninahubiri ninachokiweza, silazimishi nihubiri kila kitu.
Kuna utofauti gani kati ya yule tuliyemsikia juzi, yule anayejiita nabii mkuu na huyu, kila anachozungumza?
Ninahubiri ninachokiweza, silazimishi nihubiri kila kitu. Ninabaki na ninachokiweza, kila ambacho nikikisimamia
Ajabu ni kwamba watu nao wanaitikia amina. Kuna bwana mmoja anamsikia amekodiwa, yeye ni amina kubwa.
naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Nihubiri kila kitu, ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi
Kufanikiwa nako kuzungumzia ni kuwa na fedha. Kuko ndiko anako kuzungumzia kwamba anahubiri kila ambacho anaona kinampa kufanikiwa, yaani kimwili.
kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia, na mimi nasema wow, kuhubiri utakatifu ni kipengele.
Unasikia? Yeye amejiweka wazi, anasema kuhubiri utakatifu ni kipengele.
Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko, na hizo sadaka wamepewa na michepuko.
Si unasikia? Anasema waambie watu walio na mchepuko hapo waache michepuko, na wakati huo sadaka walizoleta michepuko wamepewa na michepuko. Ni kipengele kwake. Ina maana huyu yeye anahubiri mafanikio, sadaka kwanza. Na huyu ndiye mmoja ya watumishi waliofukuzwa hapa Tanzania na kurudishwa kwao Kongo. Wakati wa nyuma hapa alikuwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, Buza, akafukuzwa kwa sababu sasa ilifikia hatua kwenda kumuona tu lazima uende na 500,000. Nje na 500,000 huwezi ukamuona. Mtu mmoja anatoa ushuhuda, anasema alienda akiwa na hela pungufu, alikatazwa kumuona, ikabidi ajichangechange, ajikopekope, akafikisha karibia 350,000 hivi, akaruhusiwa kuingia, lakini hakuhudumiwa na yeye ila msaidizi wake. Na kinachofanyika huko ni mazingaombwe kwenye chumba cha siri cha mtumishi. Yaani huyo mtumishi wake, msaidizi wake, yeye alifika akamshika tumboni, likatoka jiwe kimiujiza, akamwambia hii ndio shida inayokusumbua, nenda. Lengo ni 500,000.
We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya.
Maandiko yanasema sadaka ya mtu muovu ni chukizo kwa Bwana. Sadaka ya mtu muovu sembuse ailetapo mtu mwenye nia mbaya. Sasa mwenzetu anasema kusanya tu kwa mtu yoyote, kwa mtu. Ndio maana hata sisi tunapoenda kuhubiri mtaani, sisi huwa hatuna sadaka sindikiza injili, mara gawa bahasha kwa yule mama. Tunajua tunapokea sadaka kwa mtu yupi. Mungu hahitaji sadaka yako kwanza, anahitaji moyo wako kwanza kabla ya sadaka yako. Anakuhitaji wewe kwanza. Na ndicho kitu ambacho Paulo anakizungumza katika Warumi 12:1 ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Yaani nijitoe mimi Baraka nilivyo, nimwendee Mungu kwanza, nihesabu gharama, sio sadaka kwanza. Na ndio maana mimi kama Mungu alivyoniita, asije mtu kwangu anasema nataka mtumishi uniombee nipone, alafu mimi yaani wewe ukija nikuombee nipone, kwanza mkubali Yesu ninayemtumikia. Nje na hapo hakuna rushwa ya maombi alafu rudi ukaendelea kufanya ulevi. Yaani Mungu akuponye uendelee kazini. Mungu akuponye uendelee, yaani mwili hauponye alafu uende hakuna ya hivyo. Kwa hiyo Mungu anataka sisi, mimi kwanza niwe sadaka kamili. Sasa unaona mwenzetu yeye anakusanya tu holela kwa yeyote.
Hello. Nakwambieni wazi ninavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni.
Unasikia yeye hawezi kuhubiri Yesu anarudi. Jamani tujiandae. Alitaja mambo matatu anayoweza, ingawa sijapata video yake yote, ila alitaja kama moja tu, video ikaisha.
Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipatikane.
Kwa hiyo nadhani umemsikia vizuri. Tunajifunza kwa mifano ili uweze kuelewa kile ambacho ninakuambia. Shetani ameachilia mawakala ambao watashusha thamani neno la Mungu, watashusha viwango neno la Mungu. Ningekuwa na muda ningekuwekea pia ya yule bwana mwingine, lakini muda wetu sio rafiki. Ninaomba tuishie hapa, na Mungu akitupa neema tutaendelea tena jioni. Naomba usimame mahali ulipo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo.